Tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa afya njema, asante kwa majira kama haya. Tunaingia hekaluni mwako kukuabudu, kukusifu na hata kusikia neno lako. Wacha Roho wako akashuke, malaika wako akapate kuwa pamoja nasi tunapoanza ibada yetu. Bwana, ukapate kuwa pamoja nasi hata tutakapofika kikomo. Mungu wa mbinguni ukapate kutuongoza. Walio njiani kuelekea mahali hapa, harakisha hatua zao ili Bwana wakapate kuwa pamoja nasi. Tunaomba haya ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Nitawasha. Bwana Yesu. Simameni basi tumsifu Mungu.
Watoto tusimame. Haya, makofi kwa Yesu. Haya, makofi kwa Yesu. Ni wewe Jehova, hakuna mwingine. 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 Hakuna. Ni wewe Jehova, hakuna mwingine. Jehova hakuna. Ni wewe Jehova, hakuna mwingine. Hakuna. Ni wewe Jehova, hakuna mwingine. Jehova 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 hakuna. Haya, makofi kwa Yesu. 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 Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Haya, makofi sasa kwa Yesu. Amenitendea. Amenitendea. Emanueli, amenitendea. Emanueli, amenitendea. Amenitendea. Amekutendea. Emanueli, Emanueli, amenitendea. Amenitendea. Emanueli, amenitendea. Emanueli, amekutendea. Amekutendea. Emanueli, amenitendea. Emanueli, ameniinua. Ameniinua.
Mwingine
Aliye kama wewe, hakuna Mungu
mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nataka kila mtu kusonga mbele za Mungu, mwambie Mungu ni asante kwa kuwezesha siku ya leo. Mungu Baba, tunakuabudu, tunasema wewe ndiye Ebeneza, hakuna Mungu mwingine aliye kama Yesu. Ni kwa neema yako tu Mungu Baba, kwa mahali hapa Mungu umetulinda, umekuwa nasi siku mzima Baba. Ni kwa neema tu yako Mungu Baba umetuwezesha, umetubariki, umetuonekania Mungu siku mzima, umetulinda na umekuwa Mungu ndani ya kila mmoja, umekuwa Mungu. Ebeneza Mungu Baba, abudiwa Mungu, inuliwa Mungu Yesu. Kuna Mungu mwingine aliye kama Jehova. Tutawale Mungu siku ya leo, tunataka uwepo wako, tunataka nguvu zako, ukatutawale Yesu, ukanene nasi Baba kwa njia tofauti Yesu. Kuna neema Mungu. Najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda.
Tenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua
Najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda.
watatenda, najua Bwana tatenda, kama itachukua muda, najua Bwana
Najua Bwana utatenda.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa kila mmoja wetu ambaye amekuja katika nyumba yako. Utushughulike mioyo Mungu wetu, fungue masikio yetu, utupatie ibada mzuri Mungu wetu. Tunapoanza, anza na sisi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Kwa vitabu vyetu vya sala katika ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake. Pia tuombee mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu, warithi
moja na mwana wa Mungu,
tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
sote tu wamoja katika Kristo.
Mtu mwovu akiacha na uovu aliofanya akatenda mambo yaliyo haki na sawa, huyo ataokoa maisha yake. Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo ya toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wetu. Yoeli 2:13. Kurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo
Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kurudia toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Simame. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele.
Haleluya.
Utukufu Mwana wa Mungu aliye juu, amezaliwa kwa ajili yetu kupitia kwa tumbo la Mariamu, mfalme wa amani asiye na makao duniani,
Ameteswa na kulazwa
kaburini mwa Yusufu, Mwana mtawala wa uzima na mauti,
avunja minyororo ya uovu na maangamizo.
Wimbo wa twende katika Zaburi 95 sote. Njoni tumwimbie Mwenyezi Mungu,
Tumshangilie mwamba wa wokovu wetu, twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo na sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mkono yake aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngelisikia sauti yake, na yuaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani, wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo hivyo. Amen.
Kae tupate Zaburi ya siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi yetu ya siku, tusimame tukiwa tunasoma Zaburi, tunasimama kama Waanglikana. Zaburi yetu ya siku ni Zaburi ya 139. Psalms 139 kuanzia mstari wa kwanza hadi 18. Tutajibizana. Kama tumefika tuseme amen.
Amen.
E Bwana, umenichunguza na kunijua.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umenifahamu wazo langu tokea mbali.
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu.
Maana hamna neno miguuni mwangu usilolijua kabisa, Bwana.
Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako.
Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadiriki, siwezi kuyafikia.
Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako?
Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko.
Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari.
Huko nako mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika.
Kama ningesema, hakika giza litanifunika, na nuru inizungukayo ingekuwa usiku.
Giza nalo halikuficha kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa.
Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Mifupa yangu haikustirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yako.
Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga.
Nikaamka nikali pamoja nawe.
Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo.
Amen.
Mungu ni mwema kila wakati. Somo la kwanza Methali kifungu cha 3.